Ndani ya maonyesho ya Sabasaba, suala la ubunifu katika kuhudumia wateja limekuwa kivutio kwa wengi. Ukifika katika viwanja hivi utakutana na mengi, lakini basi hili linalotumia nishati ya umeme. Huu ni ubunifu uliofanywa na kijana Walter Lekule ambaye ameamua kuanzisha usafiri katika maeneo ya mijini. Usafiri huu unaotumia nishati ya umeme ni maalum kwa ajili ya utalii maeneo ya mijini, lengo likiwa ni kuleta magari mengi zaidi maeneo ya mijini. Kwa kuanzia, gari hizi zimetumika katika maonyesho ya biashara ya kimataifa ya 49 ya Sabasaba kwa kuchukua abiria kwa kiasi cha shilingi 2000 na kuwatembeza eneo lote la Sabasaba. Ukubwa wa gari hizi zinaruhusu kupakia abiria takribani 27 ambao wanakuwa na mwongozaji atakayekuwa anawaelekeza kila eneo wanaofika.
Hizi gari kwa za utalii, kwa hiyo mtu anakuwa anafanya booking, kwa hiyo tutakuwa tunaangalia na bookings za watu, na mtu anaweza akabook mwenyewe au kikundi au familia au kama kikundi cha wanakwaya au mtu yoyote wanaweza kabook kupitia, tutatoa website ambayo watakuwa wanaingia na book na kila kitu kitakuwa ni digitally. Hapa Dar es Salaam tunapanga kuleta kama 8 zaidi, saa hiyo 10. Alafu nyingine mji mwingine pia tutaangalia jinsi nani inavyoenda, bookings zitavyoenda.
Gari hii ya umeme ni lazima lichajiwe kila linapoisha muda. Hapa tupate kufahamu linapochajiwa hutumia muda gani liweze kuisha.
Haya magari yanatumia umeme na umeme wa kawaida wa nyumbani. Kwa hiyo ikiwa full charge inaweza kutembea kilomita kuanzia 150 mpaka 200. Na unit kwa mfano unaweza kutumia unit sio chini ya 5000 kwa siku. Na mabeti ambayo yapo huku ndani ni 12.
Shirika la Posta limetumia fursa hiyo kutumia gari hizi mbili kwa ajili ya kurahisisha usafiri kutokana na changamoto zilizopo ndani ya maonesho haya.
Sabasaba iliyopita uliona kulikuwa na mikokoteni humu ndani. Mikokoteni ile ilikuwa ni kero kwa wale ambao wanashiriki humu ndani. Tukaona kwamba tuje na vitu vingine vya sasa hivi. Tumekuja na hizi rollbacks za umeme na zile bajaji za umeme. Hakuna kelele ndani ya Sabasaba na ziko safe kabisa, kila mtu ana enjoy.
Lakini ni nini maoni ya wananchi wanaotumia gari hiyo wakiwa ndani ya viwanja vya Sabasaba?
Wangetuletea na barabarani tupunguze kasi ya foleni, na pia usafiri wetu ni shida, miundombinu. Kwa hiyo wakituletea gari hii barabarani pia itaturahisishia.
Nimetumia usafiri huu siku ya leo nikiwa na familia yangu. I say nimeenjoy, nimeona mazingira tofauti ambayo mengine nisingeweza kuyafikia kutokana na ukubwa wa eneo.
Je, mapokeo baada ya kuzitumia gari hizi ndani ya viwanja hivyo upoje?
Sisi tunatoa elimu kwamba haya mabasi yamekuja kwa ajili ya utalii na sio mambo mengine.
Gari hili limeletwa kwa ajili ya utalii wa mjini. Linatembea sio zaidi ya kilomita 45 na linabeba abiria kuanzia 20, 25 mpaka 27. Itasaidia kwa maeneo ya mjini. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam News, Dar es Salaam.